Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena jioni ya leo katika jina Yesu Kristo. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship, is my good brother. Ni mafuta imenipeleka mbali sana. Tafadhali ningetaka usitege masikio siku ya leo tunapoenda kusikia neno la Mungu kwa kifupi jioni ya leo. Najua kwamba Bwana Mungu ataweza kutubariki. Ujumbe leo ni kwamba unafaa kuzaa matunda wakati wote. Si mapenzi ya Mungu uzae matunda kwa muda fulani, lakini unafaa kuzaa matunda wakati wote. Na hiyo ndio mapenzi ya Bwana, kwa sababu maandiko inasema kwamba Jesus is yesterday, today and forevermore. In the book of Hebrews, maandiko inasema kwamba Yesu ndiye yule jana, leo na hata milele. Kumaanisha kwamba hufai kuzaa matunda kwa muda fulani or a certain season and then unakaukiwa, mambo kama yale. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba uzae matunda kila wakati ili uweze kubarikiwa. Tuna conference ambao inakuja mwezi wa 11, wiki ya kwanza hapo, na nimeita Mamboya ndiye atakuwa one of the speaker katika hiyo conference, Bishop Harrison na wengine wengi watakuja katika ile mkutano, na naamini ya kwamba Bwana Mungu ataweza kutubariki. Ningetaka ujiandae kuja mwezi wa 11 kwa hiyo conference. Itakuwa very powerful conference ambao watu wa Mungu wamekuja mahali pale, wamegather kubarikiwa na Mungu, na Bwana Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana. Tunasoma neno kutoka kitabu ya Marko Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 12, 13, 14, turuke mstari wa 20 na tutapata kubarikiwa. Kitabu ya Marko 11 mstari wa 12, 13, 14, then 20 na utabarikiwa. Nitasoma Kiingereza. On that day following, when they had come away from Bethany, he was hungry, that is Jesus. And seeing in a distance a fig tree covered with leaves, he went to see if it would find any fruit on it. For in the fig tree, the fruits appeared at the same time as the leaves. But when he came out to it, he found nothing but leaves, for the fig tree had not yet come. And he went saying to it, "No one ever again shall eat the fruit from you." And his disciples were listening what he said. Verse number 20. In the morning, when they were passing along, they noticed the fig tree were withered completely away to its roots. And Peter remembered and said to him, "Master, look, the fig tree which you doomed, you cast yesterday has withered away." Jesus replied and said, "Have faith in God constantly." Msikilizaji wangu, nataka tuangalie neno ambalo Yesu Kristo alikuwa anataka kufundisha wanafunzi wake kuhusu kuwa mtu anafaa kuzaa matunda wakati wowote. Na maandiko inasema kwamba siku moja akiwa katika mji wa Bethany, akapita kwa barabara na wakaona mkuyu, mti mmoja ulikuwa fig tree, ulikuwa unaonekana mzuri sana, ulikuwa na matai. Lakini Yesu Kristo alipokaribia ile mti akaona kwamba hauna mazao ya kuzaa. Yesu alipoomba matunda kwa ile mti na kwa huna kitu, maandiko inasema kwamba Yesu alikarani ile mti. Na hapa chini anasema kwamba haukuwa wakati wa huyo mti mkuyu kuweza kuzaa matunda. The following day, maandiko inasema kwamba walipokuwa wanapita mahali pale, Petero akarealize, akasema, akaambia Yesu, huyu mti ulilaana siku ya jana umeanza kukauka kuanzia mizizi. Petro alikuwa mtu wa ufunuo. Mara mingi Yesu wakati alikuwa anauliza maswali, Petro alikuwa anapata maswali correctly. Una siku nyingine Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema kama mimi ni nani? Na wanafunzi wote walinyamaza, lakini Petro akainua mkono akasema kwamba wacha nijaribu. Na akasema ni Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Na kutoka mahali pale maandiko inasema kwamba attention ya Yesu ikaondoka kwa wale wanafunzi 12 na wakaanza kuaddress Peter. Na akasema kwa wewe Peter, nitajenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaweza kuitingiza. Alafu akasema mara nyingine jambo lote utafunga hapa duniani litafungwa na chochote utafungulia kitafunguliwa. Mungu anataka tutembee na ufunuo, kwa sababu ufunuo ndio inakuwezesha kujua area gani ambao unaweza kuwa unazaa matunda kila wakati. Ufunuo unakupatia insight ya Mungu. Ufunuo unakupatia understanding Ya Roho Mtakatifu. Ufunuo ndio unakusaidia kujua ya kwamba yale mambo imefichwa katika siri, na pale kuna ufunuo, kuna spirit ya inspiration, roho ya kufafanua maroho, the spirit of discernment. Na maandiko inasema kwamba huyu mkuyu wakati Yesu alikaribia na akakosa matunda, na huko wakati wake wa kuzaa, niona kwamba kila mtu wakati umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu unafaa kuwa na wakati wa kuzaa kila wakati. Hakuna kiwango, hakuna season hata moja wewe kama mtumishi wa Mungu unafaa kuwa umekaukiwa. Na leo nataka kusema kwamba wakati wa ukame katika maishani mwako ukauke, na wewe na baraka ambayo itakuwa mfurudisho kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Ndio maandiko ya kitabu ya Hebrews akasema kwamba Yesu ndiye yule leo, jana na hata milele. Na wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi hapa duniani, Isaka, unaposoma Genesis 26 utaona kwamba kile kijiji alihamia ya Gerari. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na njaa mara ya kwanza na njaa mara ya pili, na mtumishi wa Mungu huyu akaweza kwenda mahali pale, na wenyeji walikuwa na hamani kwa sababu walikuwa na kwamba njaa kwanza imekuja, njaa pili imekuja, lakini ule mtumishi wa Bwana alijua kwamba yeye haijalishi kama kuna kiangazi, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba wakati wa kuzaa ni wakati wote ule. Na maandiko inasema kwamba alipoenda mahali pale, Genesis 26 and verse number 12, alipopanda aliweza kuvuna mara 100 zemia. Hiyo ni kusema kwamba kanisa, wewe unasikiza siku anasema kwamba kuna kipindi ya ukaukiwa, kuna kipindi ya kutokuwa na baraka, kuna kipindi ya shida, kuna kipindi ya tabu. Hata ume already mark in your calendar mwezi wa kuwa na shida, mwezi wa kuwa na baraka. Nataka nikwambia kwamba Yesu alikasirika mkuyu ulipokosa chakula, hata ikiwa haukuwa wakati wa kuzaa, kwa sababu kulingana na mkuyu ulikuwa na saa katika season fulani, lakini Yesu alikuwa anajua kwamba huyu mkuu ulikuwa nafaa kuzaa kila wakati. Ulikuwa umefunikwa, maandiko inasema kwamba ulikuwa umefunikwa na matai mazuri, lakini haukuonekana matunda hata kamwe. Kuna watu wanaonekana kule nje, they look money, they look fat, wakionekana hivyo hata vile wanavaa, lakini ndani mifuko yao hakuna kitu hata kimoja kiko mahali pale. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uendelee kubarikiwa siku na mchana. Maandiko inasema kwamba God shall bless you from glory to glory. The will of God, brethren, ni kwamba uondoe ule tradition yako ya kimaisha. Kuna tradition katika maisha ya mtu ya kusema kwamba nikivaa nguo hii ndio mbarikiwa, nikienda mahali hapa nimebarikiwa. Au kuna watu katika maishani mwako umetegemea wao ambao ndio watakuwa tegemeo lako, lakini nataka kuambia kwamba kuna milango ambao hujaona. Maandiko inasema in the book of 1 Corinthians 15, 16 and verse number 9 inasema kwamba kuna milango ya kupanda Mungu amefungua mbele yako. Na wakati kuna milango ya kupanda, kumaanisha kwamba wakati mlango umesisi baraka au umesimamisha baraka, mlango mwingine uko pale mara moja ambao unafunguliwa. Yesu akiongea in the book of Revelation alisema kwamba nimefungua milango mbele yako na hakuna yule anaweza ifunga. Kumaanisha kwamba kanisa, wewe kama msikilizaji au unasikia siku ya leo, set up ya mind yako ni ya muhimu sana. Ukiset ya mind yako kwamba kwa wakati kuna kiangazi au wakati wanasema economy ni mbaya, utakuwa mahali pale, hiyo roho ndio itandama maisha yako, hiyo roho ndio itakufuata kukufuata. Na Yesu akafundisha wanafunzi wake, walipata pale somo. Maandiko inasema kwamba walisikia Yesu akilaani mkuyu, na the following day maandiko inasema kwamba Peter alipopita mahali pale wakiwa na Yesu, akaangalia yule mkuyu na akasema kwamba, akaambia Yesu, huyu mkuyu ulilaani siku ya jana umeanza kukauka kuanzia mizizi. Naomba siku ya leo nikwambia kwamba wewe unasikiza wakati umeomba mbele za Bwana Mungu, wakati ameingilia kitu kinakauka kuanzia mizizi, haionekani tena. Pengine unaokana kanza katika maishani mwako, au pengine uko na ukimwi katika maishani mwako, na yote mtu anapogonjeka kanza anajua kwamba mimi nimeanza kufunga vilango zangu. Nisikia mtu mmoja alikuwa ameambiwa ni kwamba kuna problem kidogo, na akaanza kuona ameuza vitu zake, akasema kwamba nimeuza mali yangu, nimekuwa mtu maskini, sitaendelea kuendelea tena, kwa sababu hata hakuwa amekufa, lakini ilikuwa kuona kwa maisha yake. Na maandiko inasema kwamba Yesu alipolaani ile mkuyu au kukauka tu majani, lakini Petero alipata ufunuo, akaona kwamba kati ya majani imeanza kuwither. Alisema kwamba wachana majani, hata mizizi yenyewe imekauka. Nami nakutangazia siku ya leo ya kwamba ikiwa kuna jambo katika maishani mwako, iwe ni ya ukoo imekaa mahali pale, ianze kukauka kuanzia mizizi katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mambo imekaa mahali pale, imekula jamii zenu, hamzongi mbele, Mungu anasema kwamba kuanzia leo, kama vile mkuyu ulikauka kuanzia mizizi, naomba in the mighty name of Jesus, hiyo jambo lianze kukauka kuanzia mizizi. Iwe ni shida iko mahali pale, iwe ni ulevi wa aina fulani. Siku moja nikaenda kuhubiria familia moja, wakaniita katika hiyo familia na waniambia kwamba ni watoto 9 na 3/4 of seven children of that family, watoto wao wote wanavuta bangi, wengine wanakunywa dawa za kulevya, wengine wapiga umaraya, wengine hawana namna.
Umesukuma na wazazi kila wakati wanasema kwamba ulituleta huko jangwani tukufe na njaa, ulituleta jangwani hakureset sisi Mahali hapa, imezikwa huku, kwani hakuwa na kaburi katika Misri. Moyo wa Musa ukawa na uchungu mwingi sana, akawa mtu ambaye ni mwenye
Jamii ambayo ilizaliwa na mama mwokovu ni kwa sababu hawakukata kitovu kutokana na pale ambao waliotoka, unakwamba imehangaika na ni jamii ya watu ambao wameokoka. Ningependa mahali pale nikwambia kwamba Mungu atakauza shinda zao kuanzia misisi. Nataka nikwambia kwamba dhamira kubila siku leo, kuna wakati mambo ilikuwa magumu, inaliwa na mambo mazito, lakini niliposoma hii neno ya kwamba Mungu anaanza, anaposimama aachi jambo hata na moja ambao anasimama, anakausha kila kitu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo jambo lolote limekuwa katika maishani mwako lianze kukauka kuanzia mizizi. It doesn't matter imekaa miaka ngapi. Huyu mkuu ulikuwa mahali pale miaka mingi sana, ulikuwa umekaa miaka na miaka, lakini neno lile Yesu Kristo aliongea likawa na nguvu. Paul akiongea na watu wa Philippians in the book of Philippians chapter number 2 alisema kwamba kile Mungu alituachia ni jina lake, na alisema kwamba wherever the name of the Lord is mentioned, everything shall bow. Palipote jina Yesu Kristo linakuwa mentioned au linatajwa, kila kitu kinakauka. Hakuna jambo hata moja haliwezekani. Hakuna ugonjwa hata moja unashinda Yesu. Na hapo ni kwamba kuna mambo katika maisha ya binadamu anasema kwamba haya Yesu anaweza na haya Yesu hawezi kuweza. Lakini mambo yale yote, iwe ni madogo au ni makubwa, yote Mungu anaweza. Bora tu uachilie kwa Mungu. Na hakuna kitu kikubwa au kitu ngumu kama binadamu to surrender to God. It is very very hard binadamu kusurrender kwa Bwana. Kwa maana unaona kwamba kwa sababu ya yale mambo imekusuka katika maishani mwako, unaona kama kwamba haya mambo haitawezekana. But I want to tell you today, cast all your cares unto Jesus, for he shall care for you. Wakati utaenda kwa Bwana, wakati unajua kwamba utasurrender kwa Mungu, au wakati huo ndio Mungu alichukua usukani. Kuna wakati unajaribu kusaidia Mungu kazi, kazi imekuwa ngumu, unajaribu kuchukua mkato, kama vile nimwambia kwamba last Monday ya kwamba Sara alijaribu kusaidia Mungu kazi kwa sababu alikaa miaka mingi bila kuzaa, na akaambia Abraham azae na Hagar, akazaliwa Ismail ambaye alisumbua Isaka miaka yake yote. Anytime unapochukua mkato, nataka nikwambia kwamba kuna shinda kubwa inakuja katika maishani mwako. I tell you today in Jesus name ya kwamba Mungu aweze kukubariki. Na unajua kwamba jambo lolote unapitia, Mungu ako na uwezo wa kuikausha kuanzia mizizi katika jina la Yesu Kristo. In the book of Matthew 15 and verse number 13, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na akamwambia kwamba chochote Mungu hakupanda atang'oa. Yaani kuna mengi sana katika maishani mwako ambapo Mungu hajapanda, na alikuwa anaambia wanafunzi wake it doesn't matter ni nani ameipanda mahali pale, as long as si Yesu ameipanda mahali pale, hiyo jambo lazima iweze kung'olewa. Na akaambia wanafunzi wake, jambo lote ambalo si kupanda, mimi nikiwa Mungu nitaling'oa. Naomba siku ya leo yale mambo yote imepandwa na wachawi katika maishani mwako, imepandwa na tabia zako za kisamani, uje kujikuta kwamba kuna mambo ulipitia katika maisha na ikaanza kumea, ikapandwa na jamii zenu, ikaongea mambo ambayo ni machafu. Yesu anasema kwamba chochote mwenyewe hakupanda ataweza ng'oa. Naomba kwamba Mungu ang'oe magugu ya aina yote, ang'oe ukukame katika maishani mwako, aondoe au ang'oe maroho yote inasumbua marriage yako, inasumbua biashara yako katika Yesu Kristo. Nimewahi kuona watu ambao ni matajiri, na mtu alikuwa tajiri mara mwisho anaanguka, anakuwa mtu holela, bila namna, bila kitu. Ni kwa sababu wakati wa visitation ya Bwana hakuweza kurealize. Wakati Mungu alikuja kumtembelea hakuweza kurealize, kwa sababu umaskini ukuji mara moja, unakuja pole pole. And that's why Paul wakati alikuwa anaongea kuhusu the gift of the Holy Spirit alisema one of the gift of the Holy Spirit alisema kwamba discernment of the time. Na ni vyema kwamba kunizani wakati na majira ambayo unapitia. Unapoona kwamba umeanza kushuka, it's the high time kwenda karibu na Bwana. Ulize kwamba Mungu, ni kitu gani hiki kimekuja katika maishani mwangu? Ni jambo hili ambayo inafanya Mungu na wewe tuanze kupoteana. Na wakati utafanya namna hiyo, Mungu ataanza kuzungumzia wewe na atakwambia kwamba vile unavyofaa kufanya. Wakati wote una look for solution from God. I want to tell you, God is ready hearkening to you ili aweze kupatia mwelekeo. There are many people I can quote in the Bible. Walienda kwa Mungu akiwa wamesubaishwa na mambo. Walienda kwa Mungu akiwa wanajua kwamba atafanya namna gani. Na wakati wale kupata ushauri kwa Mungu, Mungu aliwapatia ushauri wa kweli, ushauri wa baraka. Ni kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba tuishi maisha mazuri hapa chini, arrive of paradise but here on earth. Mtu mtakatifu anapoishi maisha mazuri, unapopendeza Bwana Mungu, maandiko inasema kwamba anawekanga mfiringo wa moto katika maishani mwako. Ndio Zakaria akasema kwamba Jerusalem ilikuwa mji ambao haukuwa na ukuta. Hiyo miji mingine yote ambayo ilikuwa wakati ule wa Jerusalem, there were 7 cities, ilikuwa zimezungukwa na ukuta, lakini Mungu akasema Jerusalem ambayo ni mji wake hautazungukwa na ukuta, Bali aliweka ukuta wa moto. Wewe mtu wa Mungu, siku ya leo umeamua kupenda Bwana, na hata nikwambia kwamba kuna mambo unafaa, you must know how the way of how to handle issues and how to pray and how to approach the throne of God. Maandiko inasema kwamba jambo la kwanza, chochote Mungu hakupanda ataweza ng'oa. Jambo la pili, must realize the times and the season. Wajua, maandiko wa kitabu ya Ecclesiastes, Solomon alisema kwamba mbiu si kwa wale wanajua kukimbia, au vita kwa wale ambao wako na nguvu, au chakula kwa wale wako na taaluma, lakini alisema kwamba wakati na bahati inapatikana kwa kila mtu. Mara mingi wapendwa, wakati bahati yako imekuja, saa ingine tunakuanga offline, hatuelewi kama ni Mungu amekuja, ni kwa sababu you are not connected properly with the power of the Holy Spirit. So Mungu anakuja mahali pale kwa sababu hujui ni wakati wako kubarikiwa, hujui ni wakati wa bahati yako imekuja mahali pale, unajipata umeondoka, na wakati umeondokea mahali pale, Mungu naye alikuwa anakuja. Kuna mtu mmoja rafiki yangu anaitwa Pastor Wanjao, a good friend of mine, alikuwa amefunga siku 3 Mungu aweze kumtembelea, na Mungu akamwambia kwamba angojee Mungu mpaka saa 11 kamili, na akawa faithful. Lakini wakati siku ya mwisho ilifika, ilipofika quarter to five, 15 minutes to time, baada ya kungojea Mungu siku ya kwanza na ya pili, akasema aende kidogo alafu arudi. Saa ile aliondoka, naye yule mtu alikuwa anangojea Mungu, kwa sababu Mungu aliandaa mtu pale fulani, alikuwa na shida fulani, na akaambia Mungu, naomba unitumanie. Na kweli Mungu akawa mwaminifu na akatumana. Hiyo saa Mungu alikuwa ameambia hiyo pastor wangu saa 11, hakuweza kungojea, alitoka 15 minutes tu.
Kwa ofisi yangu navaa kanjo.
Na ule mtu naye wakati alitoka kwa nyumba, na ule mtu akawa anaingia kwa nyumba, walipitana na minutes.
Unajua saa ingine nilikuwa niende suti, lakini mimi sina suti ya kuvaa.
Na ule mtu alipouliza kwamba pastor anakaa wapi, akasemekana ameshatoka kidogo.
Sasa sina tai ya kuvaa, basi mimi nikavaa. So nikivaa kanjo niko sana navuta uchi yangu yote.
Aya alisema kwamba Mungu niongoze niende pale pengine, pale ambapo nitapeleka hii pesa na hii chakula ambayo nilikuwa nimefanya shopping.
In the name of Jesus. Hata ukosefu wa suti na ukosefu wa tai. Shindwa yeye anazunguka kwa nini?
Kwa maana yule mtumishi wa Mungu hakuwa na chakula na hakuwa na bili pa nyumba, alikuwa anahitaji kitu kama 40,000. Naye Mungu akaandaa mtu akavaa kwa kuja kujibu hilo jibu, ile ombi la ule mtumishi wa Bwana. Lakini alikosana na Mungu, alipitana na Mungu kwa dakika 15, kwa sababu alikosa the spirit of discernment. Kile ambao kinatuletea shida wapendwa, ni kosa the spirit of discernment. Tumekosa roho ya discernment ya mambo. Wakati Mungu anakuja unakosa kumtambua. Baada 11, by 5 Wanjao walikuwa wanarudi, wakapata yule mtu Mungu alikuwa ametuma akiwa pale. Akaambia kwamba nilikuwa nakuja kwako, Mungu alikuwa ameniongelesha nikuja kwako, lakini nilikuja hapo exactly a few minutes to 5, lakini sikukupata. Akasema Mungu alikuwa ameniambia nikae kwa nyumba mpaka saa 11, lakini sijui what happened, nikatoka kidogo kurudi. Akaambia kwamba nilikuwa nimefanyia shopping na pesa nilikuwa nimefanya, nimeweka kwa bahasha, lakini nikapelekea pastor jirani kwa sababu mimi nilikuwa nimeambiwa nikuja kwa, lakini nikakukosa, nikafikiria kwamba mimi sikusikia Mungu vizuri. Nataka nikwambie kwamba siku ya leo msikilizaji wangu, mara mingi wakati baraka zako zinakuja, wakati wa visitation yako na Mungu, mnapitana kwa madakika, unapitana kwa muda mfupi. Andiona kwamba huyu mkuyu, wakati Yesu alikuja mahali pale, ulikosa chakula, haukuwa na matunda kupatia Yesu, ni kwa sababu ulikuwa visitation ya Mungu, lakini mkuyu ukakosa the time ya Mungu na Mungu akaulaani. I want to say this, kuna watu wengi, wengi sana wamehangaika, ni kwa sababu wakati Mungu alikuja alete msaada katika maishani mwako, wakati mkono wa Mungu ulinyoshwa uweze kukubariki wewe, jambo la kwanza ulikosa imani. Jambo la pili ulisikiza watu baada ya kusikiza Mungu. Jambo la tatu ulijidharau, kuona kwamba wewe hauwezi barikiwa. Mara mingi wapendwa, kuna watu ulijidharau sana. Kuna mtu mmoja katika Biblia alijidharau na wakati wako kubarikiwa ulikuwa umefika, anaitwa Mefiboshethi. Alikuwa na the spirit of inferiority complex, roho ya kujidharau, ya kuona kwamba yeye hafai. Na hiyo ni kitu kimoja ambao kimekosa baraka zako ziweze kuondoka. Kama vile Solomon alisema kwamba wakati na bahati inapatikana kwa kila mtu. Wakati umeanza kujidharau, ujua kwamba hata Mungu mwenyewe akija hautafikiria kwamba ni Mungu amekuja. Na Mungu akatembea Mefiboshethi, na wakati alikaribia Mefiboshethi, Maandiko inasema kwamba alipokaribia Mefiboshethi, Maandiko inasema kwamba Daudi akapata Mefiboshethi. Alitumana Daudi na Mefiboshethi akakuja. Alisema hivi, mimi ni nani unaangalia kama umbwa ambayo imekufa? Daudi hakuwa na problem, akamchukua katika ikulu, lakini kwa sababu ya madharau, vile alikuwa amejidharau yeye mwenyewe Mefiboshethi, Daudi hakuwa na problem, he loved him so much, kwa maana kulikuwa kiapo katikati yake na Jonathan na Sauli. Lakini mwenye kubarikiwa alikuwa anajidharau, akasema mimi ni nani? Anakaa kama umbwa ambayo imekufa. Na maandiko inasema kwamba baraka zake zikaenda na adui zake Siba. Ni kwa sababu yeye mwenyewe alipata kujidharau. Kuna watu wengi sana kwa sababu ya madharau, baraka zako ziko kwa Wewe mwenyewe hukuamini sabarikiwa, unasema pengine hii baraka ni za jirani, hii baraka ni za mtu fulani. Wewe unagawa baraka zako kwa wengine, ni kwa sababu wewe mwenyewe haujiamini. Nataka nikwambie kuanzia leo, anza kujiamini kama Peter. Peter alikuwa mtu mmoja alikuwa amejiamini sana. Every time alikuwa anafanya extraordinary things. Aliambia Yesu, mimi nitakufuata, hata ikiwa alikana Yesu, lakini yeye alionyesha ability ya kumfuata Yesu. Alipitia juu ya maji Petero. Yes, Peter akaonyesha ability ingine, akata mtu sikio ambaye alikuwa anapigana na Yesu, lakini Yesu akaondoa, akachukua ile sikio, akaregesha tena, kuremove any evidence ya kwamba Peter ametenda dhambi. I want to tell you today in the mighty name of Jesus, one of the things ambayo itafanya ufaulu kimaisha, jambo la kwanza kuwa na discernment spirit, kujua kwamba the timing of God, kwa maana maandiko inasema kwamba wakati na bahati inapatikana kwa kila mtu. Jambo la pili, jua kwamba Mungu anakupenda sana na atang'oa chochote mwenyewe hakupanda katika maishani mwako. Jambo la tatu, unafaa kujua kwamba wakati Yesu alikwambia yule mkuyu ulianza kukauka kuanzia mizizi. Natangaza leo in the mighty name of Jesus, kama mtumishi wa Bwana, jambo lote ambalo limekuja katika maishani mwako lianze kukauka kuanzia mizizi. Either ni kansa ikauke kuanzia mizizi, either ni ukimwi ikauke kuanzia mizizi, either ni marriage yako kuna shida, yale mambo unafanya mkosana na mzee wako ikauke kuanzia mizizi, either ni bangi watoka na kunywa bangi ianze kukauka kuanzia mizizi, either ni biashara yako imeanza kuanguka, hiyo mambo inafanya biashara yako ianguke, ianze kukauka kuanzia mizizi, either ni marriage yako iko na problem, yale mambo inafanya msikiane mzee wako ianze kukauka kuanzia mizizi, iwe ni mchungaji kanisa lako halikui, yale mambo inafanya kanisa lisikue, nasema ianze kukauka kuanzia mizizi, ili ufike kiwango kile Mungu angetaka ufike. Kila mtu ako na maono na kila mtu Mungu amemuita aweze kufulfill destiny na afulfill the vision of God. Kwa maana the reason why Mungu alikuumba, kuna sehemu ambayo unafaa kuoccupy ile ambayo hakuna mtu mwingine anaweza occupy. Hata katika ministry utaona kwamba kuna watu ambao Mungu ameita different people, na anaita apostles, akaita manabii, akaita prophets, akaita evangelist, akaita pastor, akaita walimu, the fivefold ministry. Kila mtu ako na sehemu ambayo ni yake. Nasi kama watumishi wa Bwana, Roho Mtakatifu anapokuja katika maishani mwetu na pia kwa washirika, Mungu naye ana fulfill in a small way his mission in this world through your life. Na hiyo ndio unafaa kusurrender kwa Bwana. Waambie Mungu, mimi sina kitu. Unaona kwamba hakuna kitu kizuri kama jambo la kwanza kujiamini. Unajua the Bible says, the book of Ephesians chapter number 3 and verse number 20, inasema kwamba naye Mungu atafanya mambo makubwa zaidi ya vile ambao tumemuomba au tunafikiria, kulingana na nguvu iliyo ndani ya maisha yako. Yaani wewe mwenyewe unafaa kuwa na nguvu ya kutosha. There must be a power working, wonder working power, a very powerful power in your life. Na hiyo nguvu iliyo ndani ya moyo wako ndiyo inasaidia wewe kufanya yale mambo mtu wa kawaida au mtu mwingine hangeweza kuyafanya. That power in you lazima uichochee kwa maombi, lazima uichochee kwa rafiki na Roho Mtakatifu. Unaposikia kwamba unahukumika ndani ya moyo wako, ambia Mungu akaondolee hukumu, ambia Mungu you are sorry, ili hukumu iondoke na uweze kufeel destiny, ile ile nguvu ya kukamilisha makusudi la Mungu katika maishani mwako. Maandiko inasema kwamba Mungu naye atajibu maombi yetu zaidi ya vile tunafikiria, vile tunawaza na hata vile tumeomba, kulingana na nguvu iliyo ndani mwetu. Kwa hivyo kuna nguvu ambayo inafaa kuwa nayo kama mshirika, kuwezesha wewe kufanya yale mambo wengine hawezi fanya. And that's why David alikuwa na nguvu inafanya kazi katika maishani mwake, na akawa na confidence ya kwamba Mungu amemsikia, akawa na confidence ya kwamba ataua Goliathi. Na alisema kwamba who are you uncircumcised Philistine? Kwa sababu alikuwa anahakikisha kwamba Daudi ataondoka. Kuna many Goliath in your life ambayo imekusumbua miaka na miaka, Goliath za magonjwa, Goliath za aina yote, Goliath za vita kila wakati kuinuka kwa kanisa lako, kwa jamii lako.
Ambayo imezuia njia zako zitafanya hivi na kutenda hivi.
Hiyo Goliath leo nasema kwamba Bwana Mungu alio nayo in the mighty name of the Father.
Njia zako zitakamatana kwa sababu yale mambo huhesabu uonyeshi ni shida.
Wacha Mungu alio nayo. Saul aliketi chini, brother ya Daudi aketi chini, lakini Daudi baada ya muda usio muda mrefu aliletea Sauli kichwa ya Goliathi.
Hata kuna mtu amepata message kidogo, message kidogo tu.
Nataka kusema kwamba in the name of Christ in heaven, Mungu aliyopigania Daudi akupiganie, Mungu alipigania Israeli akupiganie in the mighty name of Jesus. Na huyo Mungu ni Mungu mwaminifu, anasema kwamba kujeni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitamwezesha. The power that works in your life haitaona milima.
The power that works in you haitaona kushindwa. The power that works in your life hautaona kufinyiliwa. Maandiko inasema kwamba Peter alikuta mtu mmoja alikuwa amekaa katika kisima, gate moja ilikuwa inaitwa the Beautiful Gate. Alikuwa pahali pazuri, lakini yeye alikuwa kiwete. Unaweza kaa eneo nzuri ambao inafia, lakini wewe mwenyewe uko na matatizo mengi sana. Na kwa hivyo ye Peter that day, kwa maana ilikuwa mazoea ya Peter kwenda hekaluni saa 9, kwa hiyo na ile kiwete alikuwa mahali pale miaka mingi sana. That particular time the power of God worked in Peter, na akaambia hiyo kiwete, silver and gold have we don't have. Kwa maana walipoangalia kiwete alikuwa amekaa kwa ile Beautiful Gate, alikuwa na expectation ya kwamba leo napata percent kutoka kwa Peter na Johana, lakini that particular day kukawa na nguvu kubwa ilikuwa inafanya kazi katika maisha ya Petero, na akasema kwamba silver and gold we don't have, but in the name of Jesus rise up and walk. The power that was working the life of Peter ikafanya kile kiwete kitembee. Nadhani kuambia kwamba msikilizaji wangu jioni ya leo, ungelijua kwamba vile Mungu amekupenda, vile Mungu anakupenda wewe mwenyewe ungempenda zaidi, na at the same time ungekuwa na ujasiri wa kufanya mambo yote ndani ya Kristo Yesu. Ndio Paulo akasema kwamba I can do all things through Christ Jesus who gives me strength. Peter aliambia ikiwa kwa jina la Yesu, amuka na utembee. Kuna mambo katika maishani mwako imelala, inafaa kuamuka. Pengine hujafanya kazi, hujafanya kuwa na kazi ya kufanya, chukua hatua, anza biashara. Maandiko inasema kwamba mtu wa Mungu anaanguka mara 7 na mara ya 8 Mungu anamsimamisha. Proverbs 30:30 inasema kwamba simba ni mnyama ambao kwa mwitu na hakuna kitu hata kimoja anaogopa, na epushi kwa barabara, kusema kwamba the inner voice in you means a lot. Sauti ya mtu wa ndani ndani ya maisha yako, ile sauti inakunenea ya ungu. Unaposimama hiyo sauti, the way itafanyika pale ambapo hakuna barabara, vizima zitatoboka nyikani katika jina la Yesu. Mimi naitwa Bishop John Gitari na kuja kwako kila siku ya Monday evening. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Ukitaka kuniona siku ya Monday, Tuesday, Wednesday and Friday from 8 to 11, unaweza nipata kwa ofisi au nipigie simu, uandike small short message, nitakujibu personally na Bwana Mungu atapata kukubariki. Nimesema hivi ni belief ya kwamba jambo lolote unapitia katika maishani mwako itakauka kuanzia mizizi. Aina yote ya shida au ya tabu, nasema ikauke kuanzia mizizi, na ile haitakauka. Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe ataing'oa. Chochote kinakusumbua, wacha king'oke siku ya leo, uwe huru katika jina la Yesu. Kuna watu wengi sana waling'olewa vitu katika maisha ya Abrahamu, barrenness iling'olewa. Katika maisha ya Hana, barrenness iling'olewa. Na watu wengi sana hata katika maisha ya Zakaria, barrenness iling'olewa. Na yote katika maishani mwako itang'olewa leo. Katika maisha ya Norman au koma ukang'olewa. Siku anasema kuna hivi, uishi maisha mazuri, maisha baraka na fanaka mpaka siku ya Monday. Nikwambia kwamba niko na issues program, niko na deni kidogo sija kucatch up vizuri kama 60,000. Unaweza tuma sadaka yako tusaidiane kulipa hiyo deni, na Bwana Mungu atakubariki. Unaweza lipa the whole amount au lipe kiwango kile utaweza kulipa tu. Na kwa hii namba yangu 0722 603 678, 0722 603 678. Mungu akubariki sana. Ndio usisahau ya kwamba Bwana Mungu atakausha kila kitu kuanzia mizizi kinakusumbua, na ile ingine ataing'oa in Jesus name. Jambo la tatu, nguvu ya Mungu iwe kali katika maishani mwako, kwa maana not by power neither by might but by the Spirit of God. Bye bye. See you next time. Amen.